Wako. Bwana asifiwe. Mungu akubariki kwa kuwahi, na tutakuwa na muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu ambalo hakika litatufungua na litatupa kitu kipya cha kukielewa kwenye maisha yetu. Amen. Amen. Leo tutaanza kujifunza maana ya kukombolewa. Nini maana ya kukombolewa? Nini maana tunaposema mtu umekombolewa, nini maana yake? Tunavyozungumza kwa habari ya kukombolewa, tunamaanisha ni kuokolewa kutoka kwenye umateka wa dhambi au umateka wa shetani. Kukombolewa ni kuokolewa kutoka kwenye umateka wa dhambi au umateka wa shetani. Narudia mara ya mwisho, kukombolewa ni kutoka kwenye umateka wa dhambi au umateka wa shetani. Tunaposema umateka, maana yake ni kuwa chini ya uongozi usioutaka. Kuwa chini ya uongozi usioutaka, maana yake huo ni umateka. Haleluya. Sasa Yesu alizaliwa kwa ajili ya kutukomboa kutoka kwenye umateka wa dhambi ambao tulikuwa tumewekwa na tuliwekwa bila kupenda. Ni zao la sisi kutofuata maelekezo. Ni zao la watu wawili, Adam na Eva, ambao walimkosea Mungu, Ni zao la watu wawili ambao walimkosea Mungu, na walivyomkosea Mungu wakasababisha kuingia kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile shida ikatusababishia kila kizazi kuingia kwenye dhambi. Sasa ile dhambi ikatufanya sisi kuwa mateka wa hiyo dhambi. Kwa hiyo kila mtu anayezaliwa ndani yake kuna asili ya dhambi. Narudia tena, kila mtu anayezaliwa, uzaliwe kwa mchungaji, uzaliwe kwa askofu, uzaliwe kwa shehe, uzaliwe kwa nabii au mtume, ndani yako kuna asili ya nini? Ya dhambi. Kwa Yesu alizaliwa ili kuja kutukomboa kutoka kwenye hiyo shida au umateka wa nini? Wa dhambi. Bwana asifiwe sana. Tusome Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Wakati huo unaandika Mungu Yesu pia alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Mungu alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Mungu alitukomboa. Naomba tufunue haraka haraka Wagalatia sura ya 3, haraka haraka. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13.
Galatia 3:13.
13, naomba unisomee.
Nitasoma. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. 14. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Bwana asifiwe sana. Biblia inaposema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, lazima tuijue hiyo laana ya Torati ni nini. Tunapozungumzia kwa habari ya laana ya Torati, tunazungumzia kwa habari ya laana ambayo Adamu na Eva waliipata kutokea kwenye bustani ya Edeni baada ya kutenda dhambi. Ni laana ambayo sisi tumeipata sio kwa sababu tumetenda dhambi, ila kwa sababu waliotutangulia, naomba mnisikilize, waliotutangulia wametenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Yaani tukisoma Biblia kama hujafika unaacha, unatulia, unanisikiliza mimi. Bwana asifiwe tena. Laana ya Torati, ninarudia, maana yake ni dhambi ambazo Adamu na Eva walizifanya, na hizo dhambi tukazirithi sisi kwa makosa yao, sio makosa yetu, ila tulirithi kutoka kwao kwa sababu wao ndio walikuwa waanzilishi. Sasa Biblia inasema Yesu alikuja kutukomboa kutoka kwenye laana ya nini? Ya Torati. Halafu anaendelea anasema, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Kwamba dhambi ili iondoke ilitakiwa mtu mmoja ambaye atalipa gharama ya mauti kupitia msalaba. Maana yake huyo mtu ndio alikuwa anatakiwa aje alete ukombozi, na kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye anaweza akasimama akaleta huo ukombozi, ilihitajika Yesu azaliwe, aje aangikwe msalabani, afe kwa ajili yetu, ili alipe deni la ambalo Adamu na Eva walilifanya pale, ambalo sisi pia tumelirithi. Jamani, mnanielewa vizuri? Sijui mnanielewa vizuri? Okay. Sasa laana ya Torati inajumuisha mambo ya matatu. Laana ya Torati inajumuisha mambo matatu. Jambo la kwanza, laana ya Torati inajumuisha kifo cha kiroho. Tunapozungumza laana ya Torati, tunazungumza kifo cha kiroho. Lakini pia laana ya Torati ilileta magonjwa. Laana ya Torati ilileta umaskini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Narudia tena, tunapozungumzia laana ya Torati tunazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza ni nini? Ni kifo cha kiroho. Jambo la pili ni magonjwa. Jambo la tatu ni umaskini. Haya mambo matatu yote aliyasababisha Adamu kwenye bustani ya nini? Ya Edeni. Baada ya kuwa ametenda dhambi kwenye bustani ya Edeni, ameshindwa kusikiliza maelekezo. Lugha rahisi ya dhambi ni kushindwa kusikiliza maelekezo ya Mungu kupitia neno lake. Unaposhindwa kusikiliza maelekezo ya Mungu kupitia neno lake, kwa lugha rahisi unatenda dhambi, unajitengenezea aina fulani ya dunia ya kujiongoza iliyo nje ya mfumo wa neno la Mungu. Kwa sababu ili uishi kwenye hii dunia unatakiwa kuishi kutokea kwenye neno la Mungu. Maana Mungu aliyeiumba hii dunia aliweka hili neno litusaidie kuishi kwenye hii dunia pasipo kukosea. Ndio maana ukilijua neno la Mungu hauwezi ukafungwa jela. Ukilijua neno la Mungu hauwezi ukakamatwa na dola yoyote ya serikali kwenye hii nchi. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ndio linaoperate namna ya kuishi kwenye hii dunia. Yaani neno la Mungu ndio maelekezo ya namna ya kuishi kwenye hii dunia. Bwana asifiwe sana. Mungu alipoumba dunia alitaka tuishi kwa amani, hakutaka tukosee. Ni sawa na wewe unavyoenda kununua redio. Ukinunua redio mle ndani si unakutaka kakaratasi kanakoelekeza namna ya kutumia, unawashia wapi, unazimia wapi, unaongezea wapi volume. Hii antena ni ya nini? Kama antena haishiki si uongeze waya. Yale maelekezo yote huwa yamo kwenye hicho nini? Kikaratasi. Maana yake sasa Mungu alivyotuumba, alivyolitengeneza hili dunia, aliona maelekezo yake ayaweke ndani ya neno lake ili likusaidie wewe kuishi kwenye hii dunia bila kukosea. Jamani, mnanielewa vizuri? Sasa unapokosea, maana yake unajiingiza kwenye hizi shida tatu. Moja, kifo cha kiroho. Mbili, magonjwa. Tatu, umaskini. Hebu tusome Mwanzo 2:17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Biblia inasema hivi. Mwanzo 2:17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Walakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Unaona maelekezo ambayo Mungu anampa Adamu. Anamwambia hivi, matunda ya ujuzi wa mema na mabaya yote usile. Manake alikuwa anapewa maelekezo ya kuishi kwenye Edeni, kwenye bustani ya Edeni, ili asije akakosea. Nimesema hivi, Mungu ameliweka neno lake ili kutusaidia tusikosee. Unapoishi nje ya neno la Mungu, ndiyo maana mtu asiyesoma neno la Mungu ni mtu anayeishi kwa maelekezo ya kichwa chake, na lazima atakosea. Ukiishi kwa maelekezo ya kichwa chako lazima utakosea, kwa sababu hii dunia ina kodi zake, ina namba zake ambazo unatakiwa uzijue na uishi humo, ili utengeneze aina ya maisha masafi ya bila makosa. Sasa Adamu anaambiwa matunda yote mnaweza mkala vyote, lakini matunda ya mti wa mema na mabaya usile. Alafu anasema hivi, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa kifo ambacho kilikuwa kinazungumziwa hapa ni kifo kinachotokana na laana ya Torati, ni kifo cha kiroho. Ukumbuke kifo cha kiroho huwa kinaanza kwanza, ndipo kifo cha kimwili kinafuata. Unanielewa vizuri? Ukimuona mtu wewe mwenyewe ukijiona umeanza kufa moyo, ujue na mwili unafata kufa. Sijui mnanielewa vizuri. Ukiona moyo wako yani umeanza kukata tamaa, hii mimi hata kuishi sitaki tu, yani bora kufa. Yani wewe sio muda mrefu tunakuweka. Kwa sababu gani? Kifo cha kiroho huwa kinaanza kwa sababu roho ndiyo huwa inaishi kabla ya mwili. Roho huwa inaishi kabla ya nini? Ya mwili. Kwa matokeo ya mtu kufa kwenye mwili ni matokeo ya mtu kufa kiroho. Sasa tuangalie kifo cha kiroho ni nini. Andika kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho ni kuishi maisha yasiyo na mahusiano na Mungu. Yaani tunavyozungumzia kifo cha kiroho, maana yake ni roho ya mtu ambayo haina mahusiano na nani? Na Mungu. Ukiwa unaishi hauna mahusiano na Mungu, Mungu hayuko ndani yako, wewe na Mungu hamna ukaribu wowote, wewe roho yako imeshakufa. Kama roho yako haiwezi kusensi hiki kitu ni kosa, hiki kitu ninachokifanya ni kibaya, roho yako imekufa. Sasa Adamu baada ya kuwa ametenda dhambi, roho yake ilitengana na Mungu. Ukimkosea Mungu, roho yako, mahusiano yake na Mungu huwa yanavunjika. Ndio maana utajikuta huna amani ya kuja ibadani. Mtu ambaye amekufa kiroho utamkuta hana amani ya kuja ibadani. Hata akija ibadani wote ni wabaya. Mkimgusa tu nini, nini. Kwa sababu gani? Roho yake na haina ukaribu na Mungu. Mtu aliyekufa kiroho ni mtu ambaye kila kitu automatic anakiona kibaya, kwa sababu mahusiano na Mungu ndio huwa yanaleta amani. Mnanielewa watu wa Mungu? Mahusiano mazuri na Mungu huwa yanaleta amani. Mtu aliye na mahusiano mazuri na Mungu, roho yake haimsuti kwa chochote. Hata kama akilala njaa atakuwa na amani. Atahuzunika kwa sababu amelala njaa, ila atakuwa na amani kwa sababu hajamkosea Mungu. Ndio maana Biblia inasema ni heri mego kavu na amani kuliko vyakula vilivyonona na manunguniko. Mnaweza mkala chipsi, mnaweza mkala, ukila chipsi za kuhonga ni tofauti na mtu aliyekula ugali wa dona wa kwake. Bwana asifiwe sana. Yaani ukihongwa chipsi na kuku yaani ni tofauti na mtu aliyekula ugali wa dona na kisamvu cha bila karanga. Huyu aliyekula ugali wa dona na kisamvu cha bila karanga atakuwa na amani, atakuwa na furaha, na wala moyo wake hautamsuta. Kwa sababu gani? Yeye na Mungu mahusiano yao yako vizuri. Lakini aliyekula chipsi kuku na sausage za kuhongwa atakula, lakini wakati anakula roho inamwambia, mtumishi, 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 mtumishi. Unaweza kaona mtu amebakiza chips ukafikiria ni chungu. Sio chungu, roho haina amani. Bwana asifiwe sana. Tunaenda sawa vizuri? Kwa roho ambayo haina mahusiano na Mungu, hiyo roho automatic, hiyo roho imekufa. Ndio maana Adamu alivyotengana na Mungu hakuona tena raha ya kuwa bustani, akakimbia kwenda kujificha. Kwa nini ameenda kujificha? Kwa sababu roho yake tayari imesha sensi uharibifu. Roho ikiharibu mahusiano yake na Mungu, utakuwa mtu wa kujificha. Na roho ambayo haina mahusiano na Mungu, sifa ya pili ya roho ambayo haina mahusiano na Mungu, ina hasira. Ni mtu mwenye hasira tu. Unakumbuka story ya Kaini na Habili?
Kilichovunja mahusiano na Mungu yakakaa, roho yake ilivyokaa ovyo. Kaini anakuja kuulizwa, mbona una hasira? Ndugu yako yuko wapi? Anasema, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ni ndugu yake, sio mtu baki, ni ndugu yake. Ila anazungumza, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Kwa sababu roho yake tayari haina mahusiano na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa kifo cha kiroho ni kifo kibovu kuliko kifo kingine chochote. Mtu ambaye amekufa kiroho hafai, hastahili na hafurahishi. Haleluya. Hebu tusome Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Umeona, Adamu alishakufa kiroho tayari.